Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mpendwa ndugu mtazamaji ambaye anafuatilia vipindi hivi vya Ummahatil Mu'minin, mama waumini, unafanya jambo kubwa, jambo la kheri, kujua tarehe za wake zake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo muhimu ama ndo ahamu, ndo muhimu zaidi kujua tarehe zao. Waliishi vipi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waliamiliana vipi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tuko katika mke wa kwanza ambaye si mwingine ni nana yetu Khadija. Ikiwa jana alhamdulillah tulieleza namna gani walivyokutana na Khadija radhiallahu anha wa ardha, ama Khadija kukutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukaeleza biashara ya nana Khadija, namna alivyokuwa ni mwanamke mfanyaji bidii, ni mwanamke mwenye nishati. Ikiwa leo twenda kueleza kuposana kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na nana Khadija. Kwa hivyo usichoke kuwa nami mpaka mwisho, tuone hawa ndoa yao ilikuwa namna gani. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa jana tulikomea katika Nafisa ambaye ni rafiki yake Khadija, alimwahidi kuwa yeye ataenda kumweleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayoyahisi katika ndani ya moyo. Na mapenzi balaa, mapenzi ni mtihani. Ukishampenda mtu kisawasawa, wengi hukosa usingizi, wengi hukosa kula, wengi hukosa hamu mpaka ampate yule ambaye kwamba anampenda. Angalia huyu yuampenda nani? Subhanallah. Khadija anampenda nani? Anampenda khairu khalqillah, anampenda kiumbe bora, anampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo wewe utakesha kwa mtu ambaye kwamba kwanza ima umempendea kwa mali yake, ima umempendea kwa six packs zake, ima umempendea kwa jambo lilokuwa na maana, kaifa Khadija atakuwa yuko katika hali gani? Yuampenda mtu kwa sababu ya ukweli wake, amempenda mtu kwa sababu ya tabia yake, amempenda mtu kwa sababu ya uaminifu wake. Mahaba hayo yalimpata Khadija. Basi Nafisa akamwambia usijali, mimi nitamweleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tarehe inatuambia lam tamdhi illa fitratan qasiratan, haukupita muda mrefu Nafisa akafikisha habari. Nafisa alifikisha habari na kumweleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Mtume pia hakukataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukataa pia, na yeye mahaba yakamwingia kumpenda Khadija radhiyallahu anha wa ardha. Hii ndio ilipelekea sasa, tabia ndio zilipelekea Khadija kumpenda Mtume Muhammad. Hakuangalia mwanzo uzuri wake, hakuangalia mwanzo si ni mrefu si ni mfupi, la, ni tabia zilipelekea Khadija apate mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo umempenda mtu, angalia ni malengo gani umempendea nini? Tabia yake, kweli wake, uaminifu wake, uangalie waingia katika maisha gani. Na Mtume akakubali kumuoa, na Mtume akakubali kuwa ataishi na yeye. Angalia, Mtume ni kijana, alafu mwangalie Khadija ni mwanamke mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fasara ilaiha mulabbiyan, na Mtume akafanya haraka kuitikia mwito wake, hakukataa. Ikiwa wewe una mwanamke akupenda na hakupendei muasi Allah, anakupenda kwa ajili ya Allah na anataka muoane, usiringe kwa ujana wako, kubali, asa kukawa na khairi ndani yake, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Wa fi suhbatihi ammahu Abu Talib, alipojua hivyo basi akamweleza ammi yake Abu Talib ibn Abdul Muttalib, na akamweleza ammi yake wa pili Hamza ibn Abdul Muttalib. Akaweleza. Alipomaliza kueleza, basi wakasuhubiana na yeye kwenda kuuliza habari za Khadija. Si kwamba Mtume alikubali tu Akaenda kumuoa bila kumfuatilia? La, na Mtume Muhammad alimfuatilia Khadija kuelewa ni mwanamke aina gani. Na kumfuatilia kwake walienda kwa ammi yake ambaye kwamba si mwingine anaitwa Amru bin Asad. Huyu ni ammi yake Khadija. Walipofika huko, Hamza na Abu Talib wakiwa wamefuatana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza huyu Amru ibn Asad kuhusiana na habari za Khadija. Basi faathna, akawasifia ni mwanamke mzuri, mwanamke mwenye subra, mwanamke kadhaa, mwanamke kadhaa, wakamsifia. Walipomsifia basi pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa hana namna, akawa ni mwenye kukubali baada ya sifa za kusikia kutoka kwa ammi yake Amru ibn Asad, akakubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa mwanamke ambaye si mwingine anaitwa Khadija radhiyallahu anha warda. Hapa twajifundisha nini? Kijana unayetaka kuoa, kijana unayetaka kuanguka katika mapenzi, angalia unayempenda ndo huyo. Je, umemchunguza yuko sawa sawa, ama ni yule ambaye kwamba utakuwa kijana kuzeeshe? Kwa sababu kuna watu huoa wakazeeka kabla umri wao, nyumba ikawa moto. Yeye alifikiria nyumba yake itakuwa ni pepo, nyumba ikawa moto, kwa sababu hukuchunguza. Wewe uliangalia uzuri wa dhahir, uliangalia uzuri wa juu. Lakini angalia Khadija alikuwa na miaka mingapi na Mtume alikuwa na miaka mingapi, lakini na Mtume kilichompelekea akamtaka Khadija, aliangalia sifa ambazo kwamba alisifiwa nazo. Na ukiangalia Khadija kumtaka Muhammad, naye pia aliangalia sifa ambazo kwamba alizipata kupitia kwa watu. Yani hawa walipendana kwa ukweli na uaminifu na tabia, tofauti na sisi. Sisi twapendana kwa uzuri. Bila shepu mimi nitampeleka wapi bana? Inaweza kuwa ana shepu, ana tabia njema. Yani ukasahau kuangalia tabia njema ukaangalia shepu. Ukasahau kuangalia uaminifu ukaangalia uzuri. Wengi tunafeli hapo. Ndio utapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikana Khadija, tabia haizeeki. Uzuri unazeeka ukaondoka, lakini tabia haizeeki. Ukweli hauzeeki. Kama ni mwili utazeeka shekhe, mwili utazeeka, ama hizo ukagonjeka ukakonda haswa, lakini ukweli haukondi, ukweli hauzeeki, ukweli hauexpire. Ndio utapata aliishi kwa amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuoa Khadija, kwa sababu ya tabia ambazo kwamba walikubaliana nazo ni tabia ambazo kwamba ni zenye kudumu daima daima daima. Na Mtume hata hakutapatapa huku na huku kutaka mke mwingine, kwa sababu alikuwa ametulizwa, kwa sababu alikuwa ametulia, na ni mwanamke alikuwa akimuelewa Mtume Muhammad, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuelewa mwanamke kama yule. Baada ya hapo kukubali sifa kama zile na Mtume kukubali, watazawaja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuoa, akawa yuko tayari kumuoa Nana Khadija, na alhamdulillah kafaulu, ndoa ikapangwa, akafunga na yeye ndoa, basi wakaanza maisha. Wewe angalia umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana umruhu 25, alikuwa na miaka 25, kijana bado. Angekuwa aweza akatafuta kijana mwenzake, lakini alitafuta mwanamke ambaye kwamba atamtuliza. Usiangalie umri, wewe angalia nani atakayekutuliza. Uweze ukatafuta kijana mwenzako shekhe, nyote mkapelekana mbio, mwisho baada ya ndoa ikawa ndoano. Lakini ukapata aliyekuzidi umri ukatulia na kufanya ibada na kuendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko upata ambaye kwamba wewe utamtaka wewe ambaye kwamba utaona yuko sawa sawa na wewe, lakini baada ya kumtii Allah ukawa unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi ambao wako kwenye ndoa zao lakini hivyo hivyo wanatoka, kwa sababu ndani ya nyumba hakukaliki, ndani ya nyumba watu wanapelekana mbio, ndani ya nyumba kuna moto, mtu hawezi kukaa. Lakini Mtume pamoja na ujana wake aliweza kukaa ndani ya nyumba ya Nana Khadija radhiyallahu anha warda. Wa umruha 40, na huyu mwanamke alikuwa na miaka 40. Utapata hapa mwanamke afaa ujitande, mwanamke afaa si kwamba umefikisha miaka 40. Wengine wakishaolewa basi ndo kujipamba, basi ndo anza kuvaa manguo yasiyoeleweka, kama ni dera ni hilo kuanzia asubuhi mpaka jioni, Sheikh alikwambia ukishaolewa, mwanzo ukishaolewa ndio atakana umpambie zaidi. Yule kila siku akuone mzuri, yule kila siku akuone hakuna mwingine zaidi yako wewe. Lakini sasa ukishaolewa basi ndo ajifanya mama umezeeka. Si sawa. Huyu Khadija alikuwa miaka 40, lakini ukikutana naye utastaajabu. Mwanamke alikuwa akijiangalia siku zote. Mtume akimwangalia Khadija hutulia moyo wake. Mtume akimtizama Khadija hufurahi. Mtume akimtizama Khadija anatulizwa kila kitu, stress anazisahau. Lakini wa sasa akishafikisha miaka 30 hutaki tena kumwangalia. Kwa sababu gani? Mimi nishazaa, sasa najipambia nini ba? Unampata champali alizozivaa, viatu alivyovivaa, amejitanda vipi? Yani tapata yule mwanamume pia anasema huyu acha nitafute wa pili. Kwa sababu hutaki kujiweka sawa. Si kwamba ukishaolewa ndo basi kujipamba ndio atakana sasa uzidi upate kumteka zaidi yule mumeo. Ndo Khadija namna alivyokuwa, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba mwenye kujiangalia, mwenye kujiweka sawa, mwenye kumpambia mume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, huyu mwanamke alikuwa na sifa hii chini, Ummul Hanun. Alikuwa ni mama wa mapenzi, ni mama mwenye upendo, hakuwa na khiana katika mapenzi yake, akimpa Mtume Muhammad moyo wake wote. Kina mama ambao kwa wananisikiza, madada zetu, kuwa mama mwenye upendo kwa mumeo, muoneshe mapenzi yote, usikae na chuki, usikae hata akikukera basi umweke sura ya kuchukiza. La, kuwa ni Ummul Hanun, kuwa ni mwanamke ambaye kwamba una mapenzi ya kumjali mume wako, ya kumthamini mume wako, ya kujitolea kwa ajili ya mume wako, uwe uko tayari. Khadija alikuwa ni Ummul Hanun. Ingekuwa hana alhanun, si Ummul Hanun, Mtume hangeweza kukaa miaka 15 ndani ya ndoa. Miaka 15 Mtume yuko ndani ya ndoa pamoja na Khadija radhiallahu anha wa ardha. Nini kilichofanya Mtume akae ndani ya ndoa miaka 15? Wewe angalia sasa hii, mtu akikaa sana kwenye ndoa miaka 2 anakuambia mimi niliachana naye miaka 2. Naweza kuwa ni vijana wote. Wengine wakaa kwenye ndoa miezi 6. Mmoja akishafikisha miezi 6 basi anaona kama miaka 20. Wewe angalia mababu zetu walikaa kwenye ndoa miaka 20. Kwa sababu gani? Wake zao walikuwa ni wake wa upendo, ni wake wa mapenzi. Kama huyu Khadija radhiallahu anha wa ardha alikuwa ni Ummul Hanun, ni mama wa mapenzi. Pili ni azawjat almukhlasa, ni mwanamke alikuwa na ikhlas katika ndoa yake, alikuwa mfanyie khiana mume wake, alikuwa mfanyie khiana mume wake, ni mukhlasa, yuko open kwa mumewe. Leo wangapi sisi wake zetu mangapi wametuficha? Mangapi? Kutakuwa na baraka ndani ya ndoa kweli? Kutakuwa na kheri ndani ya ndoa kweli? Na wewe mwanamume ambaye kwamba unataka mwanamke kama Khadija, mwanzo na wewe ujiweke sawa. Wewe tabia yako iko vipi mpaka wataka mke wako awe kama Nana Khadija? Wewe ujiangalie tabia yako iko namna gani. Ikiwa tabia yako ni mbaya, utampata yule yule mbaya. Mungu hana khiana. Azani la yankihu illa zania, mzinifu huoa mzinifu mwenzake, mushrik anaoa mushrik mwenzake, mwizi anaoa mwizi mwenzake, na mkweli huoa mkweli mwenzake, mchaji Mungu huoa mchaji Mungu mwenzake. Kwa sababu gani? Mola hawezi kufanya khiana ati wewe ni mchaji Mungu akakupa mzinifu, la, ama akakupa asi, hakuna. Angalia tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabia za Khadija zililingana, na Mola akakutanisha wakaote. We pia mume jiweke sawa, wewe ni mkweli mwanamume? We mwanamume wa sasa una tabia njema? We mwanamume wa sasa we ni mwaminifu? Ukiwa hivyo, Allahu subhanahu wa ta'ala basi atakuletea mwanamke ambaye kwamba yuko kama wewe, kama Mtume alivyomletea Khadija miaka 25, na Mtume akakaa ndani ya ndoa miaka 15. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi ya Khadija na sababu ya ikhlas ya Nana Khadija. Na hapo Mtume hajapewa risala, miaka 15 yuko ndani ya ndoa, yeye anafanya biashara na mke wake, na Khadija Mola akamkunjulia zaidi, Na vipi asimkunjulie wakati kiongozi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na vipi asiishi na amani wakati bwana wake ni khairu khalqillahi kullihim? Na vipi asikae na umakini wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mwenye kuendesha maisha yake? Na Khadija ikawa tegemeo lake ni Mtume Muhammad. Akachukua mali yake yote akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuendesha, akawa mwenye kuyapelekesha bila Khadija kunungunika ama kusema huyu mwanamume ameniibia. La, tofauti na sasa, mwanamke atachukua mali atakupa mwanamume, basi utazifilisi zote, utazila zote, uanze kusema urongo, kusema bana mali imeharibika, mali kadhaa, mali kadhaa. Mwanamume mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke mwangalie Khadija radhiyallahu anha warda. Huyu ndo ummul mu'minin. Mpaka leo tunasema radhiyallahu anha, huyu ndo ummul mu'minin, alimtuliza kipenzi cha Allah. Mtume hata wakati akifanya dawa atakuja kuangalia namna alivyokuwa akimkabili Khadija na namna Khadija alikuwa akimkabili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kazi aliyopewa na Allah Mtume Muhammad ilikuwa ni ngumu, bimaana ilikuwa anafaa pate mwanamke ambaye kwamba mwenye subra ya hali ya juu. Kwa hivyo inshallah usichoke kufuatilia katika tarehe fupi ambazo kwamba tunazeleza zinazofungamana na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwanamke wa Kiislamu, angalau ige utabe moja mbili katika tabia za hawa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asa Mola akatia baraka katika ndoa yako. Na mabinti zetu, wadogo zetu, tuwafundishe tarehe za wanawake kama hawa, tuwapendezeshe. Ikiwa tutawasikiza manyimbo za wanawake wa kisasa, watashika hawa hawa, mavazi yao yatakuwa kama ya hawa hawa, miendo yao itakuwa kama ya hawa hawa. Lakini ikiwa tutawapendezesha tarehe za hawa mama zetu, za wanawake hawa, wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi watawapenda na wao watapenda wajifananishe na wao. Ndio generation inayokuja itakuwa ni generation ya Kiislamu, generation ya uchaji Mungu. Takomea hapa inshallah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمهات